Yes, wagwan wagwan everybody, go by the name of Fina Chris, toto la kwanza la mamangu kutoka Kyela FM, Kyela Digital. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukuambia yale yote ambayo yameweza kuhappen duniani, bila kusahau hapa hapa nyumbani Brain of Africa. Mimi napenda kusema hivyo, Bongo Tanzania. Siko peke yangu by the way, niko na one of my favorite one. Hey, what's popping?
Yeah, mambo vipi?
Poa, uko poa?
Niko fresh kabisa.
Kila kitu kiko
Yeah, kila kitu kiko fresh kabisa, iko shwari, naona iko pendeza.
Yeah, na mishangazi. Mishangazi.
No, hapana, si mishangazi. Jambo kubwa vijana tukiwa tuwe very smart.
Okay, that's good. Sawa bana. Kama unakumbuka siku ya jana asubuhi wakati tunaamka tulikuwa tuna taarifa njema ya tuzo za MTV EMA, lakini wengi wanapenda kusema MTV EMA kwa mwaka 2024, na kuna baadhi pia wasanii tuliona wakiweza kuchukua tuzo zao akiwemo Tyla kutoka South Africa, bila kusahau Busta Rhymes kutoka Marekani, ni legend kabisa huyo mziki wa hip hop, bila kusahau Eminem pia na wasanii wengine kibao. Tuanze na performance ya Tyla kwenye stage, uliona? Comment zako ni nini pale?
Yeah, bila shaka ni issue ambayo tulishuhudia kwenye hizo tuzo za EMA kwa maana kwamba MTV. Bila shaka kwamba Tyla ni moja kati ya wasanii ambao waliwakilisha Afrika, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao waliwakilisha Afrika Kusini. Tyla sijajua kwamba alipata wapi ile ujasiri wa kutoa performance kama ile, lakini watu walikuwa na vibe kubwa sana baada ya kumuona Tyla kwa kitu ambacho amekifanya, kwa kitu ambacho alikifanya kwenye hizo tuzo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Watu wengi walikuwa wanaweka judgment ya kwamba kwenye kipengele, kuna kipengele kimoja hapo aliweza kuchukua tuzo kinaitwa Best Afrobeat. Kwenye mziki wa Afro tunaona kuna wasanii wengi, kuna kina Davido, kuna kina Asake, kuna kina Wizkid na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri sana kwenye hiyo category ya mziki huo. Alikuwa na deserve kuchukua tuzo kama msanii bora wa mziki wa Afrobeat?
Yeah, alistahili kupewa tuzo ya kuwa mwanamuziki bora wa kwenye muziki ambao anaofanya. Umezungumzia Davido na wasanii wengine, lakini mimi Tyla nimeona ni mtu ambaye yuko serious kwa kitu ambacho anakifanya kwenye muziki wake. Ni kweli wapo akina Davido, je, wamekuwa na mwendelezo wa kile ambacho anakifanya Tyla? Unakuta ni mtu ambaye anaachia ngoma moja lakini hayuko kwenye mwendelezo.
So Davido yuko kwenye mwendelezo.
Yeah.
Davido yuko kwenye mwendelezo. Anyway, sawa. Let us talk about this one. Unajua Tyla ni moja kati ya watu ambao ameweza kumpiku Diamond, ameweza kuwapiku wakina Ayra Starr, ameweza kumpiku nani mwingine alikuwa kwenye category kama nakumbuka vizuri, Asake pia alikuwa hapo kwenye hiyo category. So ni wasanii wengi ambao ameweza kuwapiku kwenye hiyo category, lakini yeye ameweza kuchukua tuzo tatu, na tuzo mojawapo ndo hiyo nilokuambia best Afrobeat, tuzo ya pili ni best R&B na tuzo ya tatu ni best African Act. So kwa upande wetu tunaona amefanya kitu poa sana, starting to the performance, kutoka kwenye performance kuja kwenye kuchukua tuzo, kwenye speech pia aliweza kuitoa, na tunakumbuka alikuwa pia na dadake kwenye stage.
Ah, niliona kabisa anamtambulisha pale.
Na dadake akasema, "Oh my God, I'm proud of you."
Alikuwa na vibe kubwa sana hivi
Of course, yeah. Ni kitu poa sana kuona mdogo wako amepata kitu kizuri, unajua unajivunia sometimes.
Najivunia kwa sababu ni baraka kubwa sana mdogo wako anakuwepo pale kwa kitu ambacho anakifanya. Ni heshima kubwa sana.
That's good. So big time, a big shout out kwa mwanetu Tyla amewakilisha vizuri Afrika, lakini amewakilisha vizuri South Africa kama msanii bora kabisa na kuweza kuchukua tuzo zake tatu. Come back kwa Busta Rhymes, moja kati ya legend wazuri kabisa kutokea America, na mimi ni moja kati ya mashabiki zake kwa sababu hip hop imesimama hapa, si ndivyo?
Yeah.
Ulisikiliza speech ya Busta Rhymes?
Nilimsikiliza vizuri kabisa Busta Rhymes kwa kitu ambacho alikitoa pale. Moja kati ya speech ambayo nilipenda sana ni ile ambapo aliweza kuwashukuru moja kati ya watu ambao walimsupport yeye, lakini pia kuna mamake mzazi. Kwa mamake mzazi ni mtu ambaye alihusika sana kusaini mkataba ya mwamba Busta Rhymes kwa kitu ambacho alikuwa anakifanya. Yeah.
Lakini hata hivyo pia kuna muda mama yake pia alikuwa inabidi apike chakula cha Kijamaika Ampelekee studio kwa sababu nakuta ameshinda studio kwa session za studio, anashindwa hata muda wa kula, so ameweza pia kushukuru, lakini pia ameweza kushukuru wale wote ambao walikuwa wanamsupport.
Ampelekee studio.
And kwa mara ya kwanza ameweza kupokea tuzo ya heshima kama msanii bora kabisa, na aliweza pia kutoa shauri zake za nguvu kwa watu ambao walitangulia mbele za haki, ma DJs na watu wengine kibao tu ambao walitangulia mbele za haki, na kusema kwamba haya maua ambayo mimi mmenipa leo ya kuwa icon nawapatia basi washikaji zangu na wenyewe pia, japokuwa wako mbele za haki, lakini nawakilisha vyema.
Nawapa.
Ni mara ya kwanza anapokea tuzo ya MTV EMA kwa mwaka 2024, na alikiri na aliomba, naombeni niongee yote. Yes, kwa sababu ninayo mengi sana. So big time pia kwa mwenetu Busta Rhymes kwa kupokea tuzo ya heshima. You deserve it, bro. Yes, come back kwa Eminem, hip.
Ni hip hop anakuambia mzee Slim Shady.
Icon kabisa.
Eh.
Bwana poa sana.
Bana, kama unakumbuka vizuri juzi kati, nafikiri kama miezi 2 iliyopita nyuma ameweza kuachia album yake inaitwa The Death of Slim Shady.
Oh, yes.
Yes, na hiyo album ni album ambayo wakati anaifanyia tusema listening party alichukua crowd ya watu wengi sana kuweza kusikiliza ile album, na watu walikuwa very wonder kuona kile ambacho kimefanyika kwenye album, zile tunasema collaboration ambazo zimefanyika kwenye album na vitu kama hizo, so ilikuwa poa sana, lakini amechukua tuzo kama msanii bora wa hip hop wa muda wote. Alikuwa na design. Kuna wasanii kama kina Kendrick Lamar, kuna wasanii kama kina wakina Lil Wayne, kuna kina Drake, kuna kina nani, of course, Yeah, lakini unaambiwa ni mara ya tisa anachukua tuzo hii ya msanii bora wa hip hop.
Jay-Z, wasanii wengi sana.
So guess what? Alikuwa na deserve Eminem.
Yeah, kwa kitu ambacho alifanya Eminem ni moja kati ya wasanii nao ambao wanafanya poa. Wako wengi sana ambao hawajahusika na ni kwa nini yeye ni mara ya tisa kuchukua? Ni kutokana na ubora wake wa kitu ambacho anakifanya. So Eminem mwanangu anastahili kwa asilimia kubwa sana kuchukua hiyo tuzo kuwa mwanamuziki bora wa muda wote Yeah, hip hop.
wa hip hop. Sawa. Hip ni hip hop, ngumu ni ngumu, ngumu ni ngumu kumeza.
Hip hop kwanza.
Lakini sisi hapa tuna meza tu muda wote. Mimi wananiita Fina Chris, toto la kwanza la mamangu. You can call me Nana on Instagram kama she is underscore baby Fina, bila kusahau Kyela FM Radio kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, wapi huko anaita Twitter nowadays kama X, bila kusahau YouTube kama Kyela Digital. Tuna enjoy. Bila kusahau Kunda Boy.
Yes, bwana, asante sana mtazamaji ambaye anashuhudia live hizo show. Ananiita Clever Boy ama Kunda Boy kutoka hapa Kyela FM Radio. Bwana, big up sana kwako, heshima kubwa sana. Endelea kutuzingatia sisi, lakini pia unaweza ukanifollow official_KundaBoy. Tukutane hapa.
Bila kusahau nyuma ya kamera, Mark Lake Pro. Stick around.